Yaani unioni hao?
Kama kaa.
Washega vipi hapo kwanza?
Hakika.
Sura kishindo hicho mwana wetu. Shida nini kwanza? Mbona sikuelewi yani?
Shida nini?
Mbona chakalika cheke cheke mwanangu, shida nini kwanza?
Weka redio hapo.
Sasa utakuwa una vibe ile vibe.
Weka ngoma hapo.
Ah. Wewe mwanangu unanipangia mwanangu, au sio?
Kwa nakupangia vipi?
Hii sura mbovu mdogo wetu au unajua?
Sio ambapo ndio sura mali kabisa.
Kwa mdogo wetu. Wadogo.
Tulia.
Wa mdogo wetu wewe. Unasema sura yako nini ndogo? Dogo tulia kwanza. Tuta kishindo, piga magoti kwanza. Wa dogo, piga magoti.
Wa nini? Weka redio mwanangu.
Ah, unanipangia dogo. Dogo. Dogo unanipangia mimi dogo. Kwa sasa nikuonyesha advertise mwanangu, watu tunafanyaje mwanangu? Hichi kiona kipasu afu upeleke kokote. Oh dogo. Tulia kwanza, tulia kwanza neke kishundo huku. Unasikia dogo? Dogo. Dogo. Tula hivyo hivyo hapo. Sio na papali nyingi bwana wewe. Sawa. Hichi naondoka nacho, upeleke kokote.
Tulia mwanangu.
Kwa mdogo wetu. Tula kwanza.
Tulia.
Ha? Dogo. Nifate uone. Kwa mdogo wetu. Unaona hapa? Hii nitakusomea kesi mdogo wetu.
Wa nini?
Nitakusomea kesi mdogo wetu ujue.
Wa kesi kwani nimeiba?
Miwani zangu zimepasuka hizi. Sasa baki na hiyo miwani afu nachukua redio.
Wa tulia bana, nizondeke redio ilikuwa sio ya kwangu.
Sawa. Sio kwa vipi? Achana mimi. Hii miwani utabaki naye hapo. Wewe mshamba nini? Hapo dogo.
Wanangu redio ilikuwa sio ya kwangu.
Acha ushamba mdogo wetu, tula hivyo hivyo.
Wote kautoa wapi?
Tena mimi mwenyewe nasikia hivyo hivyo shoga yangu, sijajua ni kweli au la.
Ah, ni kweli. Mbona watu wanaongea?
Sasa hapo ndo tuambie kweli.
Tuambie
Shoga yetu. Tuambie nini shoga zangu? Sielewi mwenyewe, nasikia tu tetesi tetesi, lakini sielewi shoga yangu.
Ah, wewe maana wewe ndio unayelala naye humo ndani.
Mashoga.
Kwani hujui?
Siri ya mafanikio sasa ndugu yangu mimi sielewi, anaweza kaa na paa usiku ndo hivyo, mimi sielewi shoga zangu.
Labda tuambie mwenzetu huyu. Mama Kijacho.
Wewe
Sijui. Ah, huyu anajua. Atuambie vizuri.
sema ukweli. Labda unaelewa.
Hakuna wana kamba duka.
Wana vipi kwanza?
Sana inakuwaje?
Hizo. Hizo mwanangu. Oa hizo mwanangu.
Uhakika.
Oa hizi mwana wetu. Kwa shtopa sana.
Sana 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 sana.
Oa sana mwanangu. Sana waka. Vipi lakini?
Mbona kama ana furaha mwanangu.
Leo mbona kama na vibe? Yaani ile una vibe leo sijamuona.
Oh, mbona vibe kama yote?
Hebu mwanangu, kama wachumba kama wote leo. Shida nini hapa kijiji?
Leo kijio kimejaa?
Ah, leo tumejaa kijiweni, tumeamua
Kimejaa.
Mpo na wachumba mwanangu, si?
tujae hapo.
Sasa msha wasearch search waona chochote humo.
Ah, achana naye.
Ah, tunaona sura zenyewe zina hela hizi.
Sasa vipi mwanetu, mbona leo kama una vibe la
Vibe kama yote.
Hebu kwanza nipishe hapo, mchumba mmoja
kutosha yani? Hebu tuele.
Fanya nini?
atoke hapo. Hata wana. Mwasikie. Kitu kimoja wanangu. Iduno sio leo na ile.
Naliona tu hilo.
Natoa ngoma ile. Ndio linafanya
Ndo nashangaa maana ndo leo nakuona na magoma hayo, sikuonaga na redio wala nini.
hii mwanangu ndio linafanya kwamba mwanangu leo yani na furaha kama yote. Hili hapa.
Tupe michongo hiyo, umeipataje goma hiyo?
Michongo kama hii mwanangu. Ngoja nikuungie Bluetooth usikilize kidogo.
Umelipata wapi?
Hili hapa kuna fala moja alikuwa anacheza cheza denza, sijui nani mdogo wetu yule, sijui si nani, sijui mama Wasama, sijui ananichanganya jina lake kanambia, lakini ni sasa hao.
Eh. Desa desa.
Sasa sikia.
Eh.
Sasa naye vipi naye jamaa?
Ah, niko na tesi mwana, unajua.
Sasa hivi dundo unaona hii?
Eh.
Mwendo wa tara tila mwanangu. Yaani tara tila.
Hakika, yani unyamwezi yani ile.
Tara tila.
Uhakika.
Tunacheza mziki mpaka kuche.
Ko mwangu hujaacha. Ule mzee ulisema alikufanyeje mpaka ile siku si tunatoka ilikuweje?
Yule mzee hamjaenda kunitambulisha bado. Yaani hapo bado ndo tunatakiwa tuende kwa mwenyekiti hapa.
Oh.
Ila mzee mwenyewe kwangu ni si mwenyekiti ule mchumba tu.
Mm.
Ila mimi sijui sije kumuona mwenyekiti ukoje kwanza. Unaona?
Sasa sikia, wewe inabidi uziache kwanza hizo tukautambulishe kwanza.
Ai, niache kwanza.
Ili yani ili watu kesi wasipeleke peleke, maana wasipeleke peleke afu ukienda pale anaweza kufanyia maduku pale.
Sasa unaweza unasikia? Unasikia? Unaweza ukapalamia mpaka na majiko sasa.
Au si?
Mengine anawaka mabomu.
Sasa si nyie waoga, ila sio kwa kidume mimi
Sio waoga.
Sio
mwanangu.
Huu mji tunaujua vizuri ndio maana tunakuelekeza.
uoga. Oh, kwa vipi wewe?
Ha? Nyie jamaa.
Ili jiji zila kwetu tunalijua.
Hebu unasikia?
Sasa
Tunalifahamu A to Z.
Sawa.
sikia, wewe unajua ndo mwana. Kwa likikuta lolote sisi ndo tunajua tunafanyaje maana wewe ndo umetukuta.
Hebu unasikia? Sasa sikilizeni wadogo zangu. Cha kufanya hapa kitambo naondoka.
Sasa mbona unaangusha mwana?
Sasa hapo leo kijiweni sitaki nibaki na mtu wanangu. Unaona? Kwa hiyo cha kufanya leo tembeni tu, yani sitaki mtu leo hapa. Nataka kuwa peke yangu. Kwanza dogo kaniletee fegi, wadogo kaanza kupika kule muda umeenda. Alafu nyie madogo sawa? Nyie madogo ondokeni.
Unaona muelewa huo.
Sepeni wanangu. Mimi nikiongea nimeongea wanangu. Yaani neno langu ni sheria. Sepeni wanangu wadogo.
Mbona kama unatufukuza?
Lete fegi, nataka nibaki peke yangu mwanangu. Yaani leo na vibe ya kubaki peke yangu.
Mbona kama unatufukuza yule?
Sasa nyie wadogo zangu wasikia?
Ah, mcholisho gani huyo babu?
Hivi wanangu?
Sasa unazingua unafukuzaje kijiweni naye?
Atufukuzaje? Kama vipi wewe nenda umetukuta? Kama vipi aenda umetufukuza?
Wasikia?
Kama hivi nenda mwenyewe.
Kaanze kupika dogo sawa?
Umetukuta.
Alafu mdogo wetu lete fegi.
Ah, kupika sipiki.
Hatuna njaa.
Oh, oh, oh. Ah, mali ya baba itatutoa roho, bora nikae pembeni ninusuru roho yangu mimi. Ah. Oh, mali ya roho, mali ya roho yangu, mali ya baba itatutoa roho, bora nikae pembeni ninusuru roho yangu mimi. Oh, masikini mimi. Ah. Ah, magoma hayo ya enzi hizo, magoma kipindi hicho nina umri wa miaka kama 50 na kitu hivi. Ngoma za kitambo sana hizo. Nilipokusikia tu ndui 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 ndui, ukisikia ndui ndui ndui, ilikuwa ni magoma ambayo ni ya kupendeza sana. Wewe kuna nini ndugu yangu?
Acha.
Eh?
Nimepigwa.
Unasemaje?
Nimepigwa.
Umepigwa na nani? Na nani alikupiga?
Simjui.
Humjui?
Ana midevu devu hivi.
Ina maana kwamba ni mgeni hapa kijijini?
Ni mgeni.
Ni mgeni?
Wa mzee Njoo hapa hebu. Njoo. Sio unakuja kizembe hivyo. Nakusikiliza kijana. Unasikia?
Ah. Umesema ana mindevu ndevu.
Na ndevu hivi.
Halafu ni mweupe.
Mweupe mweupe.
Ah. Nilishalitambua hili. Huyo ndo mgeni ambaye ulisema kwamba analeta shida hapa kijijini. Ah, kakupigia kwa, yani kwa ajili gani kakupiga?
Yaani nikuta na dance dance, kapokonya redio yangu kaondoka nayo.
Ah. Yaani kakupokonya redio. Kakupokonya wewe redio kijana wangu.
Kanipokonya mimi.
Lakini nahisi wewe mwenyewe unaelewa kwamba wewe una nguvu zako binafsi. Kwa nini ameanzaje kukupokonya wewe redio? Kwani yani kaanzaje kukupokonya redio?
Mimi sijui alipokuja akasema wadogo vipi, akachukua redio, mimi natoka na redio, sijui nimevunja miani zake.
Kama ndo huyo kijana nishampata. Sibonge hivi mweupe. Ah, huyo nishampata. Ashawahi kunifanyia hata mimi matukio kama hayo hayo. Lakini nadhani hajui kwamba sisi ni akina nani. Sasa kijana wangu, wewe unachokuambia ni kwamba wewe baki hapa. Ukishabaki hapa mimi nitaenda kumshughulikia mimi mwenyewe. Nakupa masaa, hata saa moja haipiti. Hata saa moja haipiti.